Mtazamaji wa Global TV, wengi mnafahamu marehemu Karina alikuwa na marafiki wengi ambao walikuwa naye karibu sana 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 kipindi cha ugonjwa wake mpaka leo hii amefikwa na umauti. Sasa pembeni yangu yuko Lulu White almaarufu kama mganga wa kishua. Tunaenda kuzungumza naye ili tuweze kufahamu mawili matatu, mwanzo wa kujuana naye na marehemu mpaka labda na taarifa za msiba alizipataje. Muonekano wangu wa leo nimevalishwa na Wawalito Collection ambao wanapatikana Sinza Mugabe, na katika akaunti ya Instagram unaandika wawalito_collection unawapata. Ukishafika hapo unaweza kufanya delivery kwa sababu kuna namba zao za simu hapo, unaweza kuagiza chochote, wana suti, magauni ya kisasa na nguo kama niliovaa. Lulu White, pole sana kwa msiba.
Shapo, asante. Asante sana.
Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Yaani nafikiri taarifa za msiba mimi kwenye kupata, yani kama ndio walikuwa wale watu wa mwanzo. Yaani ilikuwa kuna kitu nilikuwa nafanya kwenye kazi zangu, lakini ghafla tu ikanisukuma, hebu ingia hapo TikTok. Naingia TikTok, namkuta mdogo wake analia. Sasa analia anasema Hawa kafa. Mimi ndo nikamscreen record, alikuwa kama anatoa taarifa TikTok. Yaani ndo kaingia anatoa taarifa na mimi ndo nimeingia sasa niingie tu TikTok, lakini kuna kazi nilikuwa naifanya nakumbuka. Basi baada hapo nikamscreen record haraka haraka kwanza, alafu nikatulia kwanza, nikatafakari. Nimpigie nani, nimtafute nani kwanza nimuulize kweli. Sasa nikapigia kama marafiki zake wale wa karibu karibu kama watatu. Alafu wote ndo kama mimi nilikuwa nawapa taarifa. Umenielewa? Basi baada ya hapo nikasema ngoja nitulie kwanza niangalie kama kweli nitajua. Kweli nikaona baada ya kama dakika kadhaa wameposti Global. Walipoposti Global nikaamini kama ni kweli na mimi nikaamua ni posti.
Kumbe ile video niliona hata Chris Out ameipost ilitoka kwako.
Ilitoka kwangu, nili screen record. Mimi mwenyewe naingia tu TikTok. Nikasema ngoja niingie kidogo, unajua ukifanya kazi muda mrefu una relax kwanza, unaingia hapa, unaingia hapa. Sasa ile naingia tu nakutana na ile na yule, nakutana na mdogo wake analia. Analia nini? Naona anaanza kusema dadangu amefariki. Ikabidi pale pale nikaanza kumscreen record kwa muda ule ule. Baada pale kwanza nikatoka, maana nikatoka kabla hata yeye anaendelea, mimi nikatoka kwanza nimeshtuka. Ikabidi sasa nikae, sina la kufanya, moyo umekufa ganzi, sielewi. Ikabidi nitafute marafiki zake kama watatu niwaulize. Vile ninavyowauliza kama ndo nawapa taarifa. Maana nimemwambia ni mdogo wake nimemuona analia, nikawa nawatumia ile video ndo kama nawapa taarifa. Basi nikasema ngoja nitulie kwanza kabla ya kufanya chochote. Sikufanya tena ile kazi nilikuwa nafanya, napitia kwenye page page. Nikasema page ya kwanza nipitie ya Global kweli. Nilipopita tu nikaona wamepost, nikasema basi kweli hawa wamefariki. Ndo nikaanza na mimi sasa nikachukua video nikaanza kupost.
Labda ukaribu wako na marehemu Hawa ulikuwaje?
Ukaribu wangu na marehemu Hawa nimemfahamu kutokana na hivi alivyokuwa anaumwa kwa muda mrefu. Ndio ukaribu wangu ukaanzia hapo. Kwa hiyo nikawa tu namfahamu kwa hilo. Lakini pia nilikuwa namuonaga zamani kwenye nyimbo nilimuona, kwenye movie movie hivi nimemuona, lakini sikumbuki movie gani, lakini alivyoumwa hivi ndo alinigusa sana kuliko kawaida. Basi ndo hapo nikaanza kumtumia kidogo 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 kidogo, maana kaanza kuumwa mimi sina chochote. Kwa hiyo kile kile ambacho najaliwa kukipata ndo hiko, kwa nikawa natuma tu kwenye ile namba, nasaidia saidia hivyo mpaka inshallah tukaja tukajuana, tukabadilishana namba mpaka ninacho natuma, ninacho natuma hivyo. Kama sina kitaka kikubwa zaidi namwambia kwa leo hii mimi hiki sina, nimejaliwa hiki, ingekuwa na kikubwa zaidi ningetuma, lakini ni muda mrefu sana toka aanze kuumwa tumeanza kusapotiana, kwa sababu unajua maradhi siku zote hayapigi hodi na hayana mmoja, leo kwake kesho kwa mwingine.
Na labda pengine alivyofanikiwa kwenda India kwenye matibabu, mlishawahi kuwasiliana?
Alipoenda India tuliwasiliana, alikuwa anataka kama tukitaka vile kama akitaka anataka kwenda kusafisha siku kidonda. Mara mwisho aliniambia Dalu nataka kwenda kusafisha kidonda hivi na hivi. Ndo mara mwisho tuliwasiliana hivyo, akanipigia simu kama mara mbili. Nikaongea naye mara moja, nikamwambia inshallah Mungu akipenda nitakutumia kesho. Kesho yake kweli nikamtumia ile, nikamwambia hii ndogo. Nikakaa kama baada ya miezi mingapi, kama baada ya miezi miwili, ile ilikuwa mwezi wa kwanza.
Mwezi wa tatu akanicheki tena kwenye kama tarehe 27. Akanambia kuna 1 2 3 Dalulu, kuna hivi na hivi. Hivyo maana mara nyingi ukimpigia wewe anakuwa apokei, na akiwa apokei mimi nahisi labda anakuwa kalala au amechoka, unamuacha. Kwa hiyo mpaka akutafutie wewe ndio unakuwa unaongea naye, anakuambia kuna hiki kuna hiki. Kama nikiwa na muda kama kawaida naenda pale na mposti, jamani mtu bado anaumwa, kuna 1 2 3 hivyo. Au kama mimi mwenyewe ninacho nakuwa natoa, basi ndio hivyo.
LULU WHITE, we ni mwanadada ambaye una ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na tunafahamu marehemu Hawa ameumwa kwa muda mrefu sana. Kwa upande wako ugonjwa wake, ibada yake ya kuumwa, wewe imekupa funzo gani katika maisha yako?
Imenipa funzo kwa kiasi kikubwa. Imenipa funzo kwa sababu yani kwanza kabisa sijui labda ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua afanye hivyo vitu, kumpa tu maradhi, kwa sababu wanasemaga kuugua ni ibada, na ni kweli ni ibada. Lakini kama hiyo ibada yeye kweli amepata ibada ya Mwenyezi Mungu, basi ile ibada amejua kuitumikia sana kuliko kawaida. Yani ile ibada kama kuna kupumzika huko kwa Mungu tunapoenda, basi yule anaenda kupumzika vizuri sana na ana thawabu zake za kutosha, maana ibada yake ilikuwa ni ngumu kuliko kawaida. Ila kama ndo kama kuna mambo mengine mengine ya Kiswahili sijui nini, hata kama mtu jamani ndo mtu kakosea, lakini kuna vitu mtu yani nafsi inatakiwa ikusute. Unielewa eh? Kwa mimi ninavyoongea, kama ni kweli kuna mkono wa mtu umeingia pale kati, binadamu sisi wote tunapita, hakuna atakayebaki. Mwanga atakufa, mganga atakufa, dokta atakufa, mwalimu atakufa, yani hakuna mtu atakayebaki. Kwa hiyo unapofanya vitu kama hivyo kwa binadamu mwenzio, kaa ukijua yani ile umeweka kama akiba, usipofanywa wewe utakuja kufanywa kwenye kizazi chako. Umenielewa eh? Ule ugonjwa ule mtu kateseka, kateseka, sijawahi kuona. Yani sijawahi kuona. Mimi mwenyewe alikuwa ananipigia kila siku, mdogo wake kila siku ananipigia. Dalulu, hivi Hawa hiki anachoumwa ni nini? Dalulu hiki nini? Kila siku tunaongea kitu hicho hicho kimoja.
Wewe uko unamjibu nini?
Nikawa namjibu tu maradhi. Vitu vingi sana tumeongea ambavyo yani hata sielewi nianzie wapi, lakini vitu vingi.
Labda kwa yeye pia imani ishawahi kutetereka ukahisi labda anachoumwa sicho maradhi ya kawaida ya Mwenyezi Mungu.
Nimewahi. Nimewahi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumtesa mja wake kiasi kile. Mwenyezi Mungu hawezi kumtesa mja wake kiasi kile. Mwenyezi Mungu anakupa tu mtihani ili upate kujifunza. Kwa yeye jinsi alikokuwa ameyapitia, angekuwa Mwenyezi Mungu tayari angekuwa ilibidi ampumzishe. Lakini kampa mtihani wa muda mrefu kuliko kawaida. Utumbo mzima sentimita 9 umebaki sentimita 2. Utumbo wote umeoza, umekatwa. Na mazingira jinsi ya ndoto toka ule ugonjwa unaanza, mimi namfuatilia kila kitu. Toka ugonjwa unaanza mpaka inakuwa hivi, mpaka inakuwa hivi. Mimi binafsi nimesema sio, yani ule ni mkono wa mtu. Na kama sio mkono wa mtu basi ni mkono wa watu ambao walikaa wameyapanga wakashirikiana wakafanya.
LULU WHITE, unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia, wasanii ambao wanakuangalia na pia sisi ambao tunakufuatilia kuhusiana na ibada ambayo Hawa ameumwa kwa muda mrefu? Labda una kitu unatamani kuambia jamii, jamani, kupitia hichi tumche Mwenyezi Mungu, manake dunia hii ina mambo mengi sana.
Cha kwanza kabisa mimi napenda kuambia wasichana, wadogo zangu, dada zangu, ndugu zangu wote, wanawake kwa wanaume. Cha kwanza kabisa tuamini Mungu yupo. Unapoamini Mungu yupo, ukamweka karibu kwa namna moja au nyingine. Hata kama mtu atakufanyia baya lake la kiasi gani, lakini wewe umejiweka karibu na Mungu, basi lile baya Mwenyezi Mungu atakutetelesha nalo, alafu utakaa sawa. Kwa hiyo cha msingi tumuamini Mungu, tumweke Mungu karibu, tumuombe Mungu kwa kila jambo, atuepushe na watu wabaya, maana sasa hivi humjui mzuri, humjui mbaya. Hujui huyu nacheka naye nampa siri zangu, labda huyu ndo mbaya mwenyewe, wewe hujui. Umenielewa? Kingine tujifunze kutokuamini watu. Yaani usipende kumwamini kila mtu. Umenielewa eh? Usipende kumwamini kila mtu kwa sababu binadamu wanaenda mwisho wa siku wanabadilika. Binadamu wanabadilika. Binadamu ni watu ambao roho zao zinakunja siku zote. Unaweza ukawa huna kitu lakini una afya yako njema, lakini bado mtu tu kamuumiza. Yeye ana kila kitu kapewa.
We huna chochote, maisha yako magumu, lakini muonekano wako tu ukamuumiza mtu japo huna chochote, akataka kukuumiza kutokana na muonekano wako jinsi ulivyo. Ndio maana nasema sasa hivi jiamini wewe mwenyewe katika maisha, usipende kumuamini kila mtu. Humjui anayekuja kwako anakuja kwa kusudi gani. Hujui dhamira yake dhamira gani. Maadui tunao, watu wabaya tunao, kwenye familia zetu tunao, kwenye marafiki zetu tunao, tunatembea barabarani tunakutana nayo. Mwenyezi Mungu atukinge tuna hasad, atukinge tuna vijicho. Kuna watu wana macho makali, mtu akikukata jicho tu kosa. Mimi mwenzako naogopa kama ni mimi, hakuna mtu namuogopa kama binadamu. Namuogopa binadamu balaa. Na binadamu akiamua lake yuko tayari auze mpaka nguo yake anayovaa. Hauze, atembee na nguo za vilaka, mradi atimize azma yake. Akukomoe tu akukomeshi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, tusiaminiane kuliko kawaida. Unapokaa jiangalie mara mbili. Umenyanyuka mara umechotwa kivuli, umenyanyuka mara umechotwa mchanga. Hizi nguo tunazowapa watu, mtu unampa nguo kwa mapenzi, kumbe mwenzako ile nguo anaichukua anaenda kufanya anapojua yeye. Mwisho wa siku unajikuta mambo chungu mzima unapitia. Uchawi upo. Uchawi upo. Na mchawi wako humjui ni nani, hujui kama ni nani au ni nani. Sisi tunakumbatia watu, lakini wewe una mapenzi na watu, lakini watu hawana mapenzi na wewe. Kwa hiyo jifunze kutokumwamini mtu. Hilo ndo swala langu kubwa ninaloliongea. Unapoenda sehemu jiangalie mara mbili mara tatu. Nilikuwa napenda kuongea pia midomo. Naongea tu kwa mapenzi na ndugu zangu. Midomo. Mdomo siku zote ni mdogo, lakini uliponza kichwa kikubwa. Mdomo uliponza kichwa. Kwa hiyo msipende kuwa na midomo, kugombana na watu, unamrushia mtu maneno. Wewe subiri, utaona we hivi na hivi, upo katika umati wa watu. Wewe umeongea kwa hasira, kwa jazba, lakini ujua pembeni yako kile kitu atakichukuliaje. Kesho na kesho kutwa mwenzako hajaamka inakuwaje? Utaonekana fulani alimwambia kitu fulani. Kesho yake mtu kapata ajali fulani ndo alimwambia kitu fulani. Tupunguze midomo. Kuna watu mna midomo mnaongea hata hamna mipaka. Useme hapa sasa hivi umekuja kwenye msiba unyamaze, hakuna. We kila utakapoingia unataka kuonekana fulani kaongea. Midomo, punguzeni midomo, punguzeni kuongea.
Sawa, huyo ndiyo Lulu White na hii ni Global TV. Bado tunaendelea kuwapa matukio yote yanayoendelea hapa msibani kwa marehemu Karina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.